Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby.
Donald Trump anasema taarifa iliyotolewa na shirika la taifa la kijasusi la Marekani ambayo imetolewa na mkurugenzi wake Tulsi Gabbard haina ukweli wowote kuwa Irani haitengenezi nyuklia. Huu ni mgongano mpya ndani ya Marekani. Na kusalimu, assalamu alaikum, amani iwe nawe, peace be upon you. Bila shaka unaendelea vyema na mambo yako ya kila siku, nami kama kawaida nimekuja kuzungumza na wewe baadhi ya mambo mawili matatu yanayoendelea ulimwenguni, hasa baada ya siku kadhaa za mvutano mkali kabisa kati ya Iran na Israeli, mtifuano ambao umeingia wiki ya pili na kila upande unaonyesha kuwa sisi tunaongoza mechi hii na upande huu anaongoza mechi hii. Yes, waziri wa kigeni wa Irani Abbas Araghchi alimaliza mkutano wake na viongozi kadhaa wa EU kule Geneva, Uswizi, mkutano ambao haukuwa na jipya lolote wala haukufanikiwa kufika kokote, kwa sababu Araghchi alisema kuwa wao wamefungua milango wazi ya diplomasia, lakini hawataki kuwa chini ya shinikizo lolote. Akaendelea kukariri vitu viwili ambavyo alienda navyo, akasema kuwa urutubishaji wa urani wa kwetu ni swala ambalo ni haki yetu na litabaki kuwa ni haki yetu na hatutoliondoa. Yani alirudia kauli ambayo walikuwa wakizungumza kwenye meza ya mazungumzo kuwa urutubishaji wa urani ni mstari mwekundu kwetu. Lakini akazungumza jambo la pili kuwa hatuna mjadala wowote kuhusu uwezo wetu wa makombora ya masafa marefu. Hivyo vitu hatutovizungumza kabisa. Washirika wa Ulaya wakiwemo wa mawaziri wa mambo ya nje hasa wa Ulaya hawa wa nchi tatu, Ujerumani, Uingereza na Ufaransa, ambao walikuwa na mkutano nao wakiwemo na mkuu wa EU, wao walitaka kuishinikiza Irani angalau ijishushe katika mgogoro huu. Yaani Irani wakubali kurudi kwenye meza ya mazungumzo na Marekani, halafu wakubali kuondoa hilo swala. Irani walichowajibu kuwa chukueni taarifa rasmi iliyotolewa na shirika la atomic duniani IAEA kuwa sisi tulikuwa hatujafika kiwango cha kutengeneza silaha wala tulikuwa hatuna mpango wa kutengeneza silaha. Hiyo ndio taarifa rasmi ya shirika hilo, au nendeni mkapitie taarifa za NPT. Sasa kama taarifa za vyombo vyenu zinasema kuwa sisi hatukuwa tumefikia hapo, lakini Israeli amevamia kwetu akatushambulia, akaua watu, kaua majenerali, naomba nchi zenu zilani hilo tukio. Zote zimekataa kulani. Ujerumani, Uingereza, Ufaransa wamekataa kulani tukio lililofanywa na Israeli. Jibu la Araghchi akasema kuwa hatuko tayari kuzungumza na Marekani kwenye hili swala, wala hatuko tayari Marekani kuwa msuluhishi wa hiki kitu, hali ya kuwa yeye ni mshirika wa uhalifu huu. Nadhani taarifa ndio ya Iran waliotoa kwenye hiyo. Kwenye huu mzozo, kadri siku zinavyokwenda, vitu vingi vinafunguka, mambo mengi yanafunguka, tunaanza kuona taswira nyingi ambazo hapo awali tulikuwa hatuzioni. Tunaona mambo mengi yaliyokuwa yamefichwa kwenye engo za pembeni ambayo yalikuwa yamefunikwa na kile kitu kinaitwa mzozo kamili wa nyuklia. Israeli walianzisha operation ya tarehe 13, mashambulizi kwenda kwa Irani wakiyaita Rising Lion. Rising Lion, yani kuchipuka tena, yani simba anayechipukia. Unajua tafsiri yake? Ilikuwa imefichwa ndani ya kuzuia nyuklia, lakini kiuhalisia ilikuwa na lengo la pili. Irani kabla ya mwaka 79, bendera yake katikati pale ambapo hivi sasa kuna neno limeandika Allah kama Mungu. Ukiangalia kwenye bendera ya Irani pale imeandikwa Allah, pale ilipo Allah ilikuwa hakuna hilo neno Allah, ilikuwa kuna simba amesimama. Kwa hiyo Israel kuanzisha kile kinaitwa Rising Lion, lengo hasa ni kumrejesha simba. Yaani lengo ni kurejesha tawala zilizokuwepo kabla ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani.
Yani lengo ni kudondosha utawala wa IRGC ya sasa, lengo kuwaangusha kina Khamenei. Kwa hiyo nyuklia ilikuwa kama sababu, na ndio maana unaona kuwa Donald Trump analeta mgogoro mwingine ndani ya nchi yake kupingana na taasisi zake mwenyewe na wateule wake mwenyewe kwenye taasisi nyeti kabisa za nchi, ambazo si kuwa anazungumza mtu mmoja kwenye taasisi, inazungumza jopo la kitengo kizima cha wataalamu wa fani hiyo ambayo wameifanyia kazi. Ujasusi wa Marekani, jopo zima la ujasusi lilipofanya ujasusi wao na kuja kutoa taarifa kwenye Congress mwezi wa tatu kuwa Irani yuko mbali kwenye kutengeneza nyuklia, yuko mbali. Trump anasema hiyo taarifa ni ya uongo. Yaani mgongano mpya ndani ya Marekani kuwa unaongozaje taarifa, yani unaongozaje taasisi na mtu ambaye umemteua wewe na ambaye analidanganya taifa. Tayari ndani ya Marekani kuna malumbano hayo. Lakini katika hili utaona kuna ajenda moja imefichwa, na labda Irani ni smart kama vile huwa mara nyingi wanatuaminisha kuwa wao ni smart sana, kama walivyosema taarifa kuwa tulifahamu kutakuwa na vita toka mwezi wa tatu, tulifahamu sisi tutaingia kwenye vita. Tuache kuwa wanafahamu yanayoendelea, kwa sababu yanayoendelea yanaonekana wazi. Marekani kwa muda mrefu amekuwa akijaribu kupunguza uwepo wa wanajeshi wake Mashariki ya Kati, kupunguza vifaa vya kijeshi Mashariki ya Kati kwenye kambi zake za jeshi. Ni ishara kuwa anajaribu kupunguza madhara ya kile kinachotokea. Marekani amesema baada ya wiki mbili atatoa taarifa au atatoa taarifa rasmi kama ajiunge au asijiunge. Lakini katika wiki mbili ambazo Marekani anasema kuwa atatoa taarifa, tayari unaona safari za ndege nyingi za Kimarekani za silaha zinasafiri kwenda Israel kwa kiwango kikubwa sana kupeleka silaha. Maanake unaweza kuhisi kuwa ni maandalizi ya nini? Maybe maandalizi ya vita ya muda mrefu ambayo huenda ikatokea, au tuseme kuwa ameweka vile labda tutakubali au tukubali. Manake turufu walioiweka au kete walioitupa mezani, wanasema kuwa tunataka diplomasia au tunataka tuzungumze na Irani moja kwa moja, wakati Irani wanasema hatutaki kuzungumza na Marekani. Marekani jana Trump aliwarushia dongo tena washirika wa Ulaya kuwa hawana lolote na wala hawawezi kumaliza haya matatizo, akiwashutumu kuwa hawawezi kumaliza haya matatizo. Lakini rudi nyuma nililolizungumza mimi wiki jana, wakati Marekani iliposema kuwa Irani inaomba mazungumzo. Sasa tunachokiona hivi sasa kuwa aliyekuwa anaomba mazungumzo ni Marekani, sio Irani, kwa sababu Irani wameweka wazi kabisa kuwa hatutaki kuzungumza na Marekani, lakini Marekani kila Trump akizungumza kuwa anasema wanataka tuzungumze, wanawatuma wawakilishi wengine kutaka tuzungumze. Irani walichosema kuwa mlango wa diplomasia uko wazi, lakini wakati wa mazungumzo tunaanza hapa, ni marufuku kwa kombora lolote kuwa kwenye ardhi yetu, yani kuwa mashambulizi yote yawe yamesimama completely, yani kuwa hakuna shambulizi lolote linalokuja kwetu. Lakini wamesema kuwa hatutaki tena Marekani kuwa msimamizi wa haya mazungumzo, yani Marekani kusimama katikati ya hili hatumtaki tena. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kimeendelea, na ukisikia ile harufu wanasema kuwa vita ya tatu ya dunia kwa sasa ndio ina load, yani kwa hii sasa ina load ile vita ya tatu ya dunia. Operation ya Israel ambayo ni Rising Lion, ukitazama kama Israeli au ukitazama Israeli wakati anaanzisha operation yake, utaona kama Urusi alijiweka pembeni, akawa kama kampa green light, fanya kile unachokifanya. Lakini katikati ya mashambulizi ya Rising Lion unaona kuna kauli zimebadilika, yani tuni zimebadilika kuwa sio tena kuzungumza kuhusu nuclear, ila wanazungumza kuhusu regime change, kubadili serikali ya Irani. Sasa ndio maana unaona kauli za kuanzia juzi zinazotoka Urusi zimebadilika. Ni kama Urusi alimruhusu Israeli ingia ndani kakae seble. Alipofika seble anataka kuingia chumbani, kwa tulikubaliana utaishia seble, chumbani unaingia kutafuta nini? Kwa hiyo ndio kinachotokea hivi sasa. Nimemsikia Dmitry Peskov alipoulizwa kuhusu hili swala akasema kwenye mkutano ulikuwa unaendelea kule St Petersburg, anasema kuwa dunia imeshafanya makosa mengi hapo nyuma, lakini kosa wanaotaka kulifanya la kusema kuwa wanataka kupindua serikali ya Iran au wanataka kumuua Khamenei ni kosa ambao litawapa gharama kubwa zaidi Western kuliko kosa lolote ambalo wamewahi kulifanya hapo kabla. Dmitry Peskov amezungumza, lakini Putin alikataa hata kulijadili, anasema hatuwezi kujadili. Sasa hapa ndio inakuja ile kitu inaitwa kulinda maslahi. Kama serikali ya Irani itadondoka, Maanake kuwa ni maslahi ya Urusi yamedondoka. Kama swala la nyuklia lilikuwa ni dogo sana na Urusi aliamua kuliacha liendelee. Sasa huku wanakoenda ni kwenda kugusa sharubu zake, kwa sababu anafahamu kabisa serikali iliyoko ya Iran ni serikali inayomuunga mkono Urusi, imempa maslahi yake na imemfurahia, imempa kila kitu. Uwekezaji na mkataba walioingia mwaka jana ulikuwa ni zaidi ya dola bilioni 10 Urusi na Iran. Sasa hawa wanapoanza kuwaza sasa kuwa tuibadili serikali, maanake tuwapachike serikali mamluki ambayo itakuwa inaitumikia Western, ambao kuwa maslahi yatakuwa yanaangaliwa zaidi ya Western, maanake Urusi anapoteza. Ndio maana unawasikia Urusi na wenyewe sasa wanaongea sana, kwa sababu sasa hivi Urusi wanazungumza sana kuhusu hilo swala. Wanasema kuwa itakuwa kosa kubwa na sisi tutaingilia ikiwa hayo malengo yanayokuja kwa ajili ya kuangusha serikali, sisi tutaingilia. Kwa hiyo hapa ndio unaweza ukahisi kuwa ile loading ya vita ya tatu inaweza ikatokea hapa, manake kuwa uhusiano wa Israeli na Urusi unaweza ukakatika ikiwa ajenda ya Israeli itavuka mstari ambao Urusi alikuwa amemwekea, kwa sababu Israeli aliingia na ajenda ya masuala ya nyuklia, lakini amevuka mstari wa nyuklia, anakwenda mstari wa pili kuwa tunafanya regime change, yani tunafanya mabadiliko ya serikali nzima ya Irani, kitu ambacho Urusi hakubaliani nacho. Maanake tunaweza tukashuhudia hapa kilichotokea 2015 kule Syria, baada ya nchi za Western kuingia kwa kasi Syria, hasa ukawa kuna dalili zozote kuwa watamuondoa Bashar al-Assad. Urusi alipoona kuwa maslahi yake yatapotea kwa sababu maslahi yake yalikuwepo Syria, akatuma meli ya Moskva kwenda kumlinda Bashar al-Assad na kutuma vikosi kabisa kwenda kuilinda serikali. Kila wakati kuna nchi huwa zinafanya maamuzi kwa ajili ya interest zao, yani kwa kulinda maslahi yao. Rudi mwaka 2019 18, wakati Khalifa Haftar, kiongozi wa mashariki mwa Libya, alipokuwa anaenda amevamia Tripoli, kuivamia kutaka kuchukua kila kitu, Uturuki alijua kabisa kuwa mshirika wangu wa Mediterranean hivi sasa, baada ya kutengwa na nchi karibu zote zinazotumia bahari ya Mediterranean, alikuwa ni Libya peke yake. Uturuki hakuitwa, ilibidi apeleke jeshi kule kwa kuomba yeye, yani anaiomba serikali iliyoko madarakani wakati huo ya Libya, anawambia niombeni nije kuwasaidia. Ikabidi itume ombi rasmi kuwa njoo, na Uturuki akapeleka kikosi chake kwa ajili ya kuiokoa serikali. Kwa sababu gani? Alikuwa analinda maslahi yake. Kwa hiyo kuna wakati maslahi yako yanapoguswa lazima utaingia moja kwa moja. Sasa fikiria kuwa ajenda ya Marekani iliyojificha mpaka sasa iko wazi na ina load, inaonekana kuwa Marekani atajiunga na Israeli kwenye hii vita. Yaani ukiweka kwa asilimia utasema asilimia juu ya 60 inaonekana Marekani atajiunga na hii vita, na chini ya asilimia 40 ndio anaweza akaepuka na hii vita. Sasa Urusi anasema kuwa licha ya kuwa yuko kwenye vita ya Ukraine, lakini pale litapokuja tishio la kuipindua serikali ya Irani na sio mpango mnaofuatilia wa nyuklia, basi na sisi tutajiunga kwenye huu mzozo wa moja kwa moja. Nyuma yake kutakuwa na usaidizi sasa wa kutoka pembeni, licha ya kuwa Irani hajaomba msaada wowote. Lakini sasa hapa kinachotokea kuwa si lazima utuombe msaada, wewe ni maslahi yetu, na ndio maana Marekani huwa anaingilia vita za Israeli bila kualikwa, kwa sababu Israeli ni maslahi ya Marekani. Maanake kuwa unapogusa maslahi yetu inabidi tuingilie kati. Sasa unapogusa maslahi ya wengine na wengine wanaingilia kati. Kwa hiyo ni kama toni imebadilika, toni imebadilika ya mzozo kamili unavyokuja. Kadri siku zinavyokwenda, yaliyokuwa yamejificha yanaibuka, tunaanza kuyaona. Kwa hiyo ajenda kubwa iliyopo ndani ya Israeli ni kutaka kusema kuwa tunataka tuibadili serikali ambayo ya Irani, tulete serikali mpya. Walikuwa wametegemea sana kuwa watapata uungwaji mkono wa ndani, kitu kilichogundua kuwa kulikuwa kuna maelfu ya maelfu ya maelfu ya majasusi wa Israeli ndani ya Irani ambao walikuwa wamepachikwa, yani kuwa mamia na maelfu ya raia wa Irani walikuwa wanaitumikia Israeli, na ndio maana unaona kuwa Irani inapambana na ujasusi wa ndani kukamata mamia kwa mamia ya watu wanaoshutumiwa kuwa wanafanya kazi na Mossad kwa kulipwa pesa, yani ni mamia kwa mamia. Irani imezima mitandao ya Twitter, WhatsApp na kila kitu kwa sababu Israeli imeamua kutumia software yake ile nini inaitwa, programu yake ile inaitwa Pegasus kujaribu kudukua kila simu, na hii ndio programu ambayo mwezi wa tatu kule mahakama kuu ya Marekani ilipiga faini ya dola milioni 79, milioni 76 au 79 kwa kuwadukua wa Marekani 1400 kupitia program ya WhatsApp. So Irani aliagiza raia wake muhimu hasa wanaoitumikia serikali au raia wake wengine kufuta program ya WhatsApp kwenye simu zao, kwa sababu tayari program ya WhatsApp ndani ya Irani ilikuwa imeshadukuliwa.
Na Israel kupitia Pegasus na kuzima mitandao mingine ambayo Iran wanasema kuwa mitandao hii ya Meta, kwa sababu ni mitandao ambayo inaendeshwa na Wamarekani na kiasi Wayahudi, pia na yenyewe inatumika kuwadukua wao ili kutoa taarifa, kutoa usaidizi kwa Israel. Ndio maana unaona kuwa kama una ndugu yako na jamaa yako ndani ya Iran, unaona kuwa humpati kwa sababu mtandao umezimwa na serikali imeamua kusudi kuzima kabisa mitandao yote, kwa sababu kuepuka udukuzi ambao unafanywa kwa ushirikiano kati ya Israeli na washirika wa Marekani au washirika wa hiyo mitandao ambao kuwa wanafanya usaidizi kuisaidia Israeli iweze kushinda jambo hili. Asanteni.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Rahby Digital, haki na ukweli.